Karibu mpenzi mtazamaji wa MWK TV, hichi ni kipindi chako pendelevu Jifunze Kupitia, pamoja na mtangazaji wako Aochi Delphebias. Mji wa Uvira ni mji ambao unapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, ukipatikana kati ya milima na ziwa Tanganyika. Na humo hufanyika kazi mbalimbali ikiwemo kazi za kilimo, za uvuvi, za uchuuzi wa duka kubwa kubwa na zile ndogo ndogo, na kazi za barabarani zikiwemo waendesha pikipiki, waendesha bajaji na waendesha magari. Na kipindi hichi kinatupa fursa ya kutembelea tabaka mbalimbali katika hali tu ya kuelimisha raia wa Uvira na ulimwengu pote, zaidi wewe ambao unatutizama kwenye channel yetu ya MWK TV. Ni kuombe usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya MWK TV. Pia tunakuwepo na page zetu zikiwemo Facebook, TikTok na Instagram kwenye jina hilo hilo la MWK TV. Karibu kwenye kipindi chetu. Haya, bila shaka mpenzi mtazamaji wa MWK TV, kwa siku nyingine tena tumeweza kutembelea nyumba moja ya mpambanaji mwingine ambaye anaendelea kupambana hapa mjini Uvira, ambaye mwenyewe ataweza kujitambulisha. Jambo na karibu.
Jambo sana mzee wa kazi.
Habari ya saizi?
Salama kidogo.
Asante sana, tunafurahi tena kukutana na wewe siku ya leo. Tungependelea tujue kabla ya hii kazi, kazi gani na nyingine kazi gani ambayo umeshaitumika mbele ya kufungua hii?
Mimi kuanzia utoto hii ndio ilikuwa ndoto yangu ya kufanza kazi ya salon. Na ndio kazi yangu ya kwanza. Nilianza ifaa mujana wangu wote mpaka hivi gisi nafikia moyo wakati ni kazi ya salon ndio mimi nafanzaga.
Haya, bila shaka labda ungeweza kujitambulisha jina lako, pia kujitambulisha jina la salon.
Salon yangu inaitwa jina la Salon Wasafi na mimi mwenyewe naitwa Ramazani Shadari. Ya.
Asante sana, tulipendelea kabisa siku ya leo tuweze kutembelea humu ndani ili tuweze kujua kazi gani na kazi gani zaidi ambazo mnazitumika humu ndani ya hii Salon Wasafi.
Katika Salon Wasafi tunafanya kazi nyingi sana. Tunafanya kazi ya kuplantia wanawake, kupodoa, kutia masile, kusuka nywele ya wanawake, kila modele yoyote ile humu Salon Wasafi tunaifanza. Yeah. Tunachanua mariage, tunapiga makeup, maana ukifika humu Salon Wasafi kabisa tunasawazisha kila kitu, tatoko na furahi sana.
Haya, asante sana. Kwa nini zaidi ulipendelea kuweka service moja tu ya wanawake bila kuweka service nyingine ya wanaume?
Tuliweka sababu panakuwa homme na dame. Sawa, tukaona tukitia homme itakuwa sababu saloni ndogo sana. Tunafanzaga hivyo kama saloni kubwa ndio tunafanyaga vyote vinawezekana. Sasa saloni ndogo ndio tukaona tutie tu ya wanawake tu, sababu wanawake wanajaa wengi sana msalo Wasafi wanajaa sana. Ya, sababu ni salo kubwa sana, sababu tuna vijana wapambanaji hapa wanafanya kazi vizuri sana. Tuna kijana anaitwa jina Ema, tuna Kibambazi, tuna Baresa na wadada wengi sana hapo wanafanya kazi. Tuna Silvi, tuna Fazi, tuna Mariamu, tuna wadada wengi sana wanafanya kazi, wengine wanatokea Goma wapi, wanafanya kazi vizuri sana kusuka nywele.
Haya, asante sana. Wewe tunaona kwamba ni kijana mdogo sana. Haya maono ya kufungua kazi kubwa kama na hii umeyapata kwa sababu gani?
Sababu kila kitu inakuwaga ni ndoto, sababu ni ndoto kipa kusema kama mimi katika ujana wangu na katika hela yangu ambayo nikipataga ndafanyaga kazi fulani. Na mimi nikasema hii ndio itakuwa ndoto yangu na nikiitimiza ndafanya hii kazi. Na nikaifungua kweli, Mungu akanijalia na mimi nikasajili watu tukasaidiana, na mpaka hivi Salon Wasafi naendelea, sababu ya nilifundisha vijana wengi sana, tukajielewa, tukajitambua ni kazi gani tunaifaa msalo Wasafi. Tunafanya kazi kabisa ewana. Kila mtu anarizika na vitu tunamfanizia. Yeah.
Asante sana, vizuri sana kabisa. Na labda unakuwa na wakati unafundishaka wa vijana?
Hapa tunafundisha vijana wengi sana.
Na kwa kufundisha mtu anafanya muda wa miezi ngapi?
Hapa nikikufundisha ukikawia sana ni miezi 5. Hapo nakawia sana, ila kawaida kabisa nakuwa miezi 6. Ila sababu mimi nafundisha kwa fasta, sababu utoke uende ukajielewe na wewe kivyako. Kawaida ni miezi 5.
Miezi 5.
Yeah.
Na mtu kuja kujifunza naye shurti ni namna gani?
Hapo ukija kujifundisha kazi kabisa, kama hauna dola 100, siwezi nikakupokea. Dola 100 kabisa ndio kawaida msalo Wasafi. Kia jifundisha kazi hapa ni dola 100.
Na labda ni faida gani ambazo nazipata humo ndani mu Salon Wasafi?
Faida ni nyingi. So unajua kama ukijimaliza kwa matatizo yako, mamake mabezo primaire, make kwanza ndio faida ya kazi yako. Unasaidia wazazi, unasaidia familia zingine. Tuko megisi nafundisha wenyewe huko hata wa ndugu zangu, hiyo ndio faida yangu zaidi. Yeah.
Asante. Na labda tangu anze fundisha vijana kama hawa ambao uko nao humu, tayari ni generation ngapi ambazo umeshazifundisha?
Ni vijana wa saba kabisa na washatoa shukurani zao kusema kama niliwafundisha kazi vizuri na wanapambana, wanasaidia familia zao, na ndio mpaka hivi gisi niko hapa.
Asante. Na labda matatizo gani ambayo nakumbana nayo ndani ya hii kazi?
So unajua kama kila kazi na matatizo yake, hata wewe mwenyewe uko na matatizo zako, sawa? Tatizo haziwezi kukosekana. Kuna mteja ambaye atakafika humu anahitaji wamtengeneze, kisha maliza kumtengeneza na kwambia sina hela ya kukulipa, na kisha maliza kumtengeneza. Sasa huyo utagombana naye, utaambia we nenda tu, sababu ndio kisi ulipenda bifike hivyo, unaachana naye. Na kuna mwingine atakwambia mimi sienezi hela sababu mimi hapa nakwaga na bei, mzee wa kazi. Nakwaga na bei sana. Sasa akikwambia mimi sina hela za kuenea, sasa utamuelewa sababu siku zote haziwezi kuwa sawa. Utamuelewa selo gisi utamuelewa kama ni mteja wangu huyu, kila siku namtengenezaga, utaelewa tu sababu ni kazi ambayo inakulisha, inalisha na wengine, utaelewa tu sababu ni kazi. Sababu haiko kila mtu ndiye anajiendezaga kila siku.
Na labda unafungua kazi saa ngapi hadi saa ngapi?
Hapa kawaida kazi nafungua saa 1 asubuhi mpaka saa 3 ya usiku ndio mimi nafunga kazi. Yeah.
Labda unaweza kuwa na ujumbe mwingine kwa vijana ambao wanakusikiliza mida kama na hizi au hata kwa serikali?
Serikali hiyo siwezi nikasema sababu tushaelewa nchi yetu ya Kongo. Kwa serikali mimi siongeleagi tena. Sababu hata ukiongelea sababu tatizo ni nyingi sana. Tatizo ni nyingi, ni nyingi, nyingi, siwezi nikayamaliza. Sasa mimi naongelea kivyangu sababu mimi ndio najijua kivyangu. Sababu kazi yangu mimi nikiitumika nipate angalau kidogo ya kutumia nyumbani kwangu na wengine ambao tunatumika nao wanapata ile angalau ya kumaliza shida zao, mimi kwanza narizika nao sababu shida ya viongozi wetu shida ni kubwa sana. Shida ni kubwa kwanza mataksi wanakia kututaxe maana hela ni nyingi sana. Sasa ile hatuwezi tukaiongelea sababu wakubwa zetu wamaliza tatizo zetu, unaona. Sasa sie wenyewe tunaendaga tuko na maliza tatizo zetu sie wenyewe.
Kwa hiyo unawaomba wafanye nini kwa hichi kipindi?
Wewe wabaki tu kama gisi walivyo, sababu ndio hivyo tena tu.
Hasa kwa vijana ambao wanakusikiliza, wanakutizama.
Kwa vijana ambao wananitizama wakitaka kuangalia serikali yetu waweze wakafanya kitu, maana wajitume tu kivyao, sababu ndio gisi nchi yetu nasema hivyo. Maana wajitume tu kikazi binafsi, wakitegemea kazi ya leta kuipate kwa nguvu mpaka connaissance. Fanya kazi ya mikono, juu ndio nakupa kazi kwa urahisi sababu naijua. Ndio lengo langu kubwa kuambia wa vijana wenzetu mpambane kwa kazi za mikono.
Haya, labda mtu anatutizama akiwa nchi jirani au ako mbali ya Uvira, address ya salon yako anaweza akafika hapa namna gani?
Au kiingia tu mu avenue ya Authenticité, avenue ya Soko Zairwa, katikati ya avenue Shabunda na avenue ya Authenticité, unauliza Salon Wasafi, utatupata kabisa, tunawachunga kwa hamu sana. Salon Wasafi ni salon nzuri sana. Ukifika humu maana utagota mpaka utachanganyikiwa. Maana tuna wakwafere wazuri sana. Kama udada niko anatengeneza hapa asha gota mwenyewe hapo, usisikie tu. Asha furahi sana ya.
Asante sana, tunashukuru kwa muda wako.
Asante sana mzee wa kazi. Tena ingine siku rudi hapa msalo Wasafi, utaona utofauti na gisi uliona leo, utakuta vingi sana. Utasema mwenyewe Salon Wasafi kabisa ni wana vijana ambao wanapambana kazi, wanafanya kazi vizuri sana. Utaona utofauti kama gisi ulifika leo hapa.
Asante sana.